Wakati tu alikuwa hajaishiwa nguvu for 1 hour. Mazishi ya heshima inawekwa na maneno. Mungu kuja, usituache. Tembea nasi, tembea na jamii, moyo wa mtoto, moyo wa marafiki. Shiro aje pe. You know, in this life, nimeondoka kwa ile. In this life, Mungu huwa anapea mtu wa karibu katika maisha. Unaweza ukawa mtu mwenye nguvu sana, lakini Mungu akupee mtu, na huyo mtu awe ni gift katika maisha yako. Nipatie kitabu cha, is it Numbers? Nipatie kile kitabu ambacho kinasema Aaron aliambiwa nimekupatia Levites as a gift. Kuna watu unapewa na Mungu kama kipawa chako. Hao watu wawili hawa Shiro, maana nimewaona hapa miaka kadhaa hapa, Shiro na Betty. Nimeenda na wao mikutano. Mungu alipeana hawa wawili kama kipawa mmoja na mwingine. Ya kwamba katika milima, katika mabonde ambao people are weighing their words. People are sensitive to the hearts ya wale wameachwa. Jeremiah anasema aje? 22 verses 19. Mungu alidharau mtu huyu alikuwa kiongozi na akasema, he shall be buried with the burial of an ass. Nasema kama ass ni nini? Si ni punda. Atazikwa maziko ya punda. Maziko ya punda ni wakati microphone kama hii inachukuliwa na watu katika mazishi. Mtu anaongea without weighing the words. You can screen this scripture up to all our screens so that these people can get. The Bible says, verses 19, atazikwa maziko ya punda akibururwa na kutupwa nje ya malango ya Jerusalem. Hii ni kusema ya kwamba mambo itakayosemwa wakati nasikia kwamba abururwe, ashukuliwe nje ya malango ya Jerusalem. Jerusalem inasimamia kanisa, inasimamia utakatifu wa kanisa, inasimamia the fear of God, ile wanasema kicho cha Bwana. Kwa hivyo kuna mazishi nyingi mimi mwenyewe kama askofu nimeiona katika taifa, watu wakiitwa kama hapa kwa mazishi wanaongea without the fear of God, wanafanya mtu azikwe mazishi ya punda without the presence ya Mungu. Maana watu wakiongea presence ya Mungu imeenda. Kenya nimeona tu watu wakinyang'anyana microphone kwa mazishi. Watu wanafanyika mazishi inafanyika kama mazishi ya punda badala ya mazishi ya heshima. Mimi nawauliza kwa heshima kila mtu ambao umenitazama, mtu akifa, mtu si mnyama, mtu si punda, mtu si mnyama ng'ombe na vitu zingine. Mtu akifa astahili heshima yake, mazishi astahili heshima yake. Kama akiwa uhai, msichana wangu huyu nilimpa heshima, kwa nini sasa katika mazishi nikose heshima yake? Kila mtu anapaswa aangalie ya kwamba in every occasion, on every opportunity ambayo kila mmoja ako hapa utapata ya kuongea. Maana wengine unaongea, utaongea kwa mitandao, wengine utaongea kwa microphone kama hii nimeshika, wengine utaongea kwa kila aina ya njia yoyote ya communication yako. Angalieni msiondoe uwepo wa Bwana. Nasema hapa afurutwe nje ya malango ya Jerusalem, kusiwe uwepo wa Mungu area hiyo. Area hiyo watu waongee vibaya mpaka uwepo wa Mungu uondoke. Huyo mtu afanyiwe mazishi ya punda. Na nimekwambia, I have seen it. May God forgive us in Jesus' name. I say again, may God forgive us. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kila mtu ambaye umenisikiza, nimesema nitachukua dakika chache tu. Kuna mazishi ambayo ni ya heshima jamani, ili ambao kila mtu akichukua anaongea. Today, point of interest is not, I mean, a center of interest is not Bishop Wanderi. Is not the father of the children. Nikamekaa na yeye hapa. Is not the husband. Is not our waheshimiwa ambao wamenitembelea siku hii ya leo. You are not the center of interest.
CS, former CS Kuria. No, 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 my friend. It's not the center of interest. It's Bayo. Alituingia kwa moyo, sasa tunajaribu kutoa pole pole, pole pole tu kumwashiria aende. I remember the time nilijua hii na tukaketi pamoja na wachungaji na bishop wetu pale kwa mkutano mpaka karibu saa bishop wa Kamutene kule kwa mkutano karibu saa 7 usiku. Sikuweza kulala hizo time zingine. Mke wangu aliniuliza, Kayogeire na thina wa mwili. Manake nilisumbuka kwa sababu huyu ni msichana wangu. Akiwa hospitali niliketi na yeye kuongea na yeye wakati tu alikuwa hajaishiwa nguvu for 1 hour. Mazishi ya heshima inawekwa na maneno. Mungu kuja usituache. Tembea nasi. Tembea na jamii. Moyo wa mtoto, moyo wa marafiki. Shiro AGP. You know, in this life, nimeondoka kwa ile. In this life, Mungu huwa anapea mtu wa karibu katika maisha. Unaweza ukawa mtu mwenye nguvu sana, lakini Mungu akupee mtu, na huyo mtu awe ni gift katika maisha yako. Nipatie kitabu cha, is it Numbers? Nipatie kile kitabu ambacho kinasema Aaron aliambiwa nimekupatia Levites as a gift. Kuna watu unapewa na Mungu kama kipawa chako. Hao watu wawili hawa Shiro, maana nimewaona hapa miaka kadhaa hapa, Shiro na Betty. Nimeenda na wao mikutano. Mungu alipeana hawa wawili kama kipawa mmoja na mwingine. Ya kwamba katika milima, katika mabonde, wakati wa huzuni, na ni vizuri mtu kuidentify ni nani amepeanwa kwako as a gift. As simple as that. Inasema nini? Numbers chapter 8 and verses 19. Inasema, and I have given the Levites as a gift to Aaron. Levites are watu watumishi. Mungu anaweza akapatiana mtu as a gift in your life. Miaka kadhaa iliyopita Githae alipatianwa wakiwa na nani Muthoni. Hawa ni watu marafiki zangu, mimi ni rafiki wa ibada wengi. Wao wakati kanisa ilikuwa na ubiri Gomongo, na ubiri pale kuhubiria watu wanne. Githae alipeanwa as a gift to come and tell me you will make it. Muthoni hivyo hivyo, Jeni Muthoni. Wakati nilihubiri chini ya mti miaka 3, Bishop Gashala ambaye yuko hapa na mke wake walikuja kuhubiri chini ya mti, wakaniambia you will make it my our brother. Mtu identify ni nani huyu amepeanwa kwako as a gift. Msiangalie tu watu wakipita, hapana. Kuna mtu mtasalimiana na yeye na usikie huyu amepeanwa kwangu kama kipawa cha kuenda na mimi. Na ndiposa ukisikiza huyu msichana wangu amelala akiongea juu ya Shiro GP utashangaa. Akisema wakati alikuwa hawezi hata akaongea akasema jambo lolote ama akafanya ombi, huyu alimuombea every day, every day. Now who prays for you on a daily basis? Nani amepeanwa kwako kama kipawa? Look at this scripture. Mwende nyumbani. Nimewasaidia tu mambo mawili. Hii tu inasema, and I have given the Levites as a gift to Aaron and to his sons from among the Israelites. Kutoka kwa watu wote wa Israeli, hawa ma Levites wote hawa nimepea Aaron kama gift. Atasimama, watakaa na yeye. Hata kama hawatamuombea Aaron, watakaa hapo wakati wa ushungu wake, wakati wa mazito yake watakaa hapo. Musa alikuwa na anointing kuliko bishop yeyote Kenya na katika dunia. Alinua tu mifibo hivi, kunapatikana njia. Watu wakimkosea alikuwa anasimamisha ombi moja. Anasema, Mungu nimekuomba usipokee sadaka ya watu hao wote. And that is hiyo ndio vibaya sana dunia mzima. Hata kwa Bible mzima. Hata afadhali mtu akuombee uzikwe. Mungu akikosa kupokea sadaka yako. Na Musa ni hivi aliomba, akina alisema mbele ya Mungu, Dathan na Kora wamenisumbua, usichukue sadaka yao. Hakuchukua sadaka. Wao watu walimezwa na dunia kama nini. Lakini huyo mtu ambaye alifanya hiyo mambo yote, kuna mtu a Gittite alikuwa anaitwa Hobabu. You can put that scripture for them.
Aliangalia huyu mtu was not a Jew. Hobabu was not a Jew. Lakini alimwangalia akasema, na wewe umepeanwa kwangu na Mungu katika hii safari ya kwenda Kanaan, uwe macho yangu. Yaani niko na anointing, lakini but I need my brother here awe macho yangu. Manake kuna mambo sijui. Akamwambia Hobabu the Hittite. Akamwambia ya kwamba I am not conversant with this njia hii yote ya kuenda Kanaan. Lakini wewe hata kama hujaokoka, wewe hata kama hujuani na Mungu wangu, please be my eyes. That is what the scripture says. Nani huyu amepeanwa kwako awe macho? Nani huyu amepeanwa kwako awe nini? Awe a gift in your life. Mungu akaweze kuwabariki. Nasema nini? Mungu aweze kuwabariki. Nasema tena Mungu aweze kuwabariki. Numbers chapter 8, is it chapter? And Moses said, and you can say verses, you can give me 10 verses or 10. Tuone anasema nini? And Moses said to Hobab, that is Numbers chapter 10 and verses 29. And Moses said to Hobab, son of Reuel, the Midianite. This man was not a Jew. You would think that a holy man of God like Moses will not interact with a Midianite, will not even have any relationship with a Midianite. But he said, Reuel the Midianite, he said, oh, Hobab, son of Reuel the Midianite, Moses' father-in-law, we are journeying to the place which the Lord said, I will give it to you. Come with us. Anamwambia, please, I know you are not a Jew. I know you are not a Jew. Wewe hukuwa umetoka tu kule, lakini wewe sio Mwisraeli, haukufunguliwa njia. Nasema, come with us and we will do you good, for the Lord has promised you a good concerning Israel. And the Bible says what? Huyu mtu akamwambia babu, no, I will not go, I have a family iko huko nyuma. And Hobabu said to him, no, I will not go. I will depart to my own land and to my family. Lakini Musa akamwambiaje? Musa alimwambiaje? Please come, be on my eyes. Ndivyo alivyosema. Kuja uwe macho kwetu. Alafu akamwambia Musa, akamwambia, kile Mungu atatupatia mimi mwenyewe nitakugawia. And this is not a Jew. Now, let me ask you, watu wale wote umekutana nao, wengine walikuwa your gifts, uliwafanya maadui. Wengine walikuwa wakuonyeshe njia, kanyanga hapa, kanyanga hapa, uliwafanya maadui. Mungu awabariki. Amen. Nashukuru kwa sababu ya kunisikiza. Manake nilihubiri asubuhi. Amen. Napenda gifts za Roho Mtakatifu, uponyaji na kila aina. Kwa hivyo ukiona niko shina wakati mwingine ni kwa sababu mimi siulizangi Mungu maswali. Lakini wakati nilimwekea msichana wangu mikono hakupona, na nimeona in life watu wagonjwa kuliko yeye, nikiweka mkono wanapona. Inasumbua sana. It's not one time. I remember there is a time niliomba, nilikuwa nahubiri hivyo, mtu ambaye hawezi ameisha, amewekwa hapo na godoro, nimalize ibada nimuombee. Leo hii hakufa, anatembea, alikuwa ameletwa na babake. So wakati niliombea msichana wangu hakuamka. Ni ngumu sana kwetu when you have seen all sorts of kinds of miracles. Yet mtu anaweza akauliza, na nikio utamuhongi. I also don't know. But I prayed for. I also don't know because there is a scripture watu hawajuangi ni scripture. Inasema ya kwamba udogo unaweza ukauliza mfinyanzi, kwa nini ulinifinyanga ukatengeneza hii shombo? Siwezi nikauliza Mungu swali. Hii ni short inasema Mungu sio Mkristo. Sisi ni Wakristo, but you cannot call God a Christian. He is our creator. Praise the name of the Lord. Haulizwi maswali. Mungu aweze kuwabariki. Allow me to pray for the family. Oh, hallelujah. Danica, oh, ribashela dabakara bosataba. Come, I pray for you. Come, my daughter. Please, you walete.
Lekaba shida bahanda ba. Baba kwa wapi? Kuja tu hapa. Kuja tu hapa. Kuja tu hapa. Wacheni tumulilie Bwana kwa jamii hii. There is nothing else you can do. Really support them financially with good words. And then that is that. Sir James, nimeulizwa na mheshimiwa wetu kwa heshima, kwa sababu angetaka kukimbia mahali. Mheshimiwa Martha Karua ataweza kuongelesha, lakini hiyo kazi mlikuwa muifanye na CS, former CS, nitawapa. So alingiomba tu kama tungemtangulia ningefurahi kwa moyo, kwa sababu amejiomba kwa heshima tu. Lakini before that, allow me to pray for. Please come, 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 come. My brother, where is my brothers wako wapi? Please let them come. Kujeni ndugu na dada wake wao, tafadhali. Hii madhabahu ni kubwa. Kujeni mpige tu magoti hapa, tuwalilie dakika moja, tuomboleze na nyinyi. Hii ni maombolezi ya heshima. Maneno yetu ipimwe. Emashela bahanda bakata bazaya. Have mercy, O Lord. Ni miaka mingi sasa imepita. Wapi timu yetu? Hii ni timu ilihudumu na Betty Bayo. Please, ni timu kubwa haiwezi ikatoshea hapa. Please team and miaka mingi sasa imepita. Sasa aiwa. Simameni kanisa, tunyoshe mikono hapa. Ulibashila la mahanda. Oh God. Nyosheni mikono hapa. Huku gukite andu etigĩri Ngai, kũrĩ na ma archbishop, kwĩna bishops. Nyosheni mikono hapa. Oh, siniite bishops, kujeni hapa, mabishop wote wakuje hapa dakika moja. Oh, likarabasanda bakarabuzalama. Mwathani family no mĩkĩrĩre rũirigo ndĩkonwo nĩ ngoma. Bwana, ninaomba huruma zako Mungu wa Israeli, wekea jamii hii a hedge of protection, a hedge of protection. Watoto hawa wawekea a hedge of protection. Si kila mtu kwa kanisa muombe dakika moja. Ngai akĩiguĩra bamĩrĩ ĩno tha, tũiguĩre tha bamĩrĩ citũ. Ikarabuni siralalabahandalabalabalabalabasa. Rikarabagandalababulilazilarireboshandabandalabakaraboza. Kanisa ombeni ona wakorwo kuga ihoya rĩa Mwathani, onokorwo ndũĩ kũhoya kuga ihoya rĩa Mwathani, ugai tu ihoya rĩa Mwathani. Ngai aiguĩre bamĩrĩ ĩno tha, Ngai omĩrĩrie ngoro ciao. Oh, God. Oh, God. Oh, Holy One of Israel, have mercy, oh God.
God. Oh God. Have mercy, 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 oh God. These are your people, oh God. They are wounded. They are hurt. Oh God. Have mercy, oh God. Mercy, oh Father. Oh God. Father, twendeni tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, kipawa chako ndani ya Betty Bayo, mmoja wa hii familia, the last born in this family, kiliguza dunia mzima. Ndagũthaitha Ngai, kĩheo kĩu gĩtikorĩre thĩ bũrĩ, gĩcoke ũmwe-inĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ya kwamba kile kipawa hakitapotea chini bure Bwana, bali kirudi kwa mmoja wao, kwa watoto hawa katika jina la Yesu. Lord, in a different way, watoto hawa waguze dunia mzima. It is written in the book of Psalms 112 that our children will be great in the land. We prophesy over their lives, O God, that these children, oh, will be great in the land. We bless your name, Lord. Father, Lord, I pray for the covering of protections. Psalms 91 upon their lives. I pray, Father, for a hedge of protection in the name of Jesus Christ. We bless your name. Maneno ambayo ni mazito huwa inanenwa na watu ambao hawana ufahamu, haitaingia kwa mioyo ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Maneno ambayo huwa inanenwa na watu ambao they are not sensitive to the feelings of others, O God. Bwana, tumeiblock, haitaingia kwa mioyo miili yao, haitaingia kwa masikio yao, haitaingia kwa roho zao. And we rebuke every kind of word, every kind of negative word ambayo itanenwa ama iandikwe katika jina la Yesu Kristo. Maneno maovu irudie watu waovu. We pray for this family that the Lord Almighty, the creator of heaven and earth, will protect their lives in the name of Jesus. Ndagũthaitha ciana ici Ngai citikaga kĩndũ gĩa kũrĩa, citikaga nguo cia kwĩhumba, ciana ici itikaga gũthoma. Ndagũthaitha Ngai tondũ wĩ Jehova, na we nĩwe Jehova Ngai ũrũgamagĩrĩra ciana cia andũ aku, rũgamĩrĩra ciana cia Betty, ciroerere in the name of Jesus, citigatindĩkwo nĩ mĩrimũ. Oh God, we bless your name. Bwana, kiugo gĩaku kiugĩte that you sent your redeeming angel to stand with the children of Joseph. I pray that your redeeming angel atasimamia watoto hawa in the mighty name of Jesus. And it is in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Tunaweza tukaondoka sasa.
Yeah.
Katika siku hii unataka kupatana na Bwana, inua mkono wako nikuombee mahali ulipo. Inua mkono wako.
Simu ya Kendi imezima.
Sioni. Unajua watu ni wengi. Nani ameinua mkono? Kama uko hapo unasema mimi ningetaka nimrudie Bwana, nipatane na Bwana, inua mkono wako. Wengine watapata double miracle. Nimeona mikono mingi imeinuliwa pale. Unajua asubuhi hapa, asubuhi baada ya kwanza hapa, nimeona mikono hiyo, mikono kule. Pastors wetu, simuone wale watu.
Ya bibi iko na nani? Ya bibi.
Asubuhi hapa waliomrudia Bwana walikuwa zaidi ya 50. Kwa hiyo kifo cha mtumishi wa Mungu sio bure tu. Inua mikono, naona mikono mingi. Wengine walipata double miracle. Walirudi nyuma lakini wanasema Bwana, ni watu wengi. Uhai wangu ni nini? Hii kitu inakuja tu. Uhai wangu, uhai wangu ni nini? Inatakiwa nifanyie Mungu kazi, japo nilale nikiwa naye Bwana, pumzika usingizi wa heri. Uhai wangu, uhai wangu ni deni, nitatakiwa nifanyie Mungu kazi, japo nilale nikiwa naye Bwana, pumzika usingizi. Inua hiyo mikono tena, inua hiyo mikono tena na kuombea sasa. Naona hiyo mikono mingi. God bless you so much. Kwa ujasiri, Mungu awabariki. Naona mikono kule. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea watu hao wote ambao wameinua mikono, wametamani kukurudia kwa sababu